Nawasamehe leo, nawaachilia kwa damu ya Yesu. Walionisema vibaya, walionikashifu, walionitukana, nawaachilia leo, nawasamehe. Ee Bwana, watu wote walioniumiza nimewasamehe kwa jina la Yesu. Nataka moyo wangu uwe safi ili miujiza isizuilike. Nataka kuchanua, nataka kwenda mbele, nataka kusimama. Ee Bwana, nataka kufanikiwa. Leo nimesamehe, nimewasamehe wote walionikosea kwa damu ya Yesu. Watoke moyoni mwangu, watoke kwenye kumbukumbu zangu kwa damu ya Yesu. Leo ninaamini juu ya miujiza ya kimungu, juu ya uponyaji wa kimungu kwenye maeneo yote ya maisha yangu. Nakiri uponyaji wa kimungu. Gloria, pita mbele. Rose, pita mbele. Ongeza hii. Panda hiyo. Inueni mikono. Mmesema mnaamini. Mmesema mnaamini. Nilisikia mmesema mnaamini. Leo kuna muujiza mkubwa kwa ajili yako. Kuna muujiza mkubwa kwa ajili yako. Mkubwa. Naomba kanga mashemasi kanga. Leo kuna muujiza mkubwa. Naomba kanga. Nipe mimi. Nipe mimi kanga hii. Maria. Njoo hapa. Leo kuna miujiza mikubwa inafanyika. Ondoa hiyo. Kutakuwa na uponyaji wa kimungu wa ndani yako. Kuna uponyaji wa kimungu wa ndani yako. Jesus. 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 Msaidie polepole. Jesus. Uponyaji wa kimungu. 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 Uponyaji wa kimungu.
Upande wa ndani, asikanyage mtu, asikanyage mtu, peleke kule, alale kule, alale kule, mlete polepole, mlete polepole, mlete polepole, mlete polepole, mlete polepole, mlete polepole, mlete polepole kwenye uwepo wa Mungu. Nataka niwaambieni ndugu zangu, kuna uponyaji, kuna uponyaji, kuna uponyaji. Ondoa vitu vile polepole, kuna uponyaji, usiviburuze, ondoa polepole, kuna uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji wa kimungu ndani, ndani, ndani. Naomba hawa wapandishe juu, hawa wapande juu, wapishe space. Nataka kudili na uponyaji wa ndani ya mioyo ya watu. Nataka nidili kwanza na watu ambao wamekuwa wounded ndani yao, wamejeruhiwa, wameumizwa. Hawa ndio nataka kudili nao. Naomba kama wewe umenielewa vizuri, una maumivu ndani ya moyo wako, umeumia moyoni, unajua kabisa kuna jambo mimi linanisumbua moyoni, moyoni mimi siko vizuri, mimi nimeumizwa. Wewe ndo nakutaka uje. Yesu anataka akuponye. Uponyaji wa ndani. Nimeumizwa, nilimwamini atakuwa mtu mzuri, amegeuka, amekuwa mtu mbaya, moyo wangu umeumia. Nilimwamini atakuwa faraja, atakuwa msaada, atakuwa baraka, yeye ndo amenijeruhi, moyo wangu umeumia. Yesu nisaidie, umeniona. Yesu Kristo. Mashemasi mnawaona, Uponyaji. Wanda, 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 wanda. Uponyaji. Wanda. Uponyaji. Uponyaji. Uponyaji.
Jasini. Kijana. Uliendaje? Sijakuona mtumishi. Pendeza. Unafunga kanga eh? Hussein. Uko vizuri? Pokea uponyaji. Pepo, achia msichana. Achia. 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 Hujambo? Unaendeleaje? Nimefurahi kukuona. Pepo. Pepo. Nyoka. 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 Toa mkono. Nyoka. Nyoka. Nyosha mgongo. Shida yako nini? Eh? Sogea. Shida yako ni nini? Eh? Unamdai? Au mdai? Kwa nini unamkalia? Eh? Sema unamkalia kwa nini? Na usirudi kuliwa tena. Chini.
The mighty name of Jesus. Be healed. Be healed. Be healed. Be healed. Be healed. Be healed.
Na imekuwa jambo la muda mrefu. Ni kama una matatizo ya kulala. Muda mwingi hulali vizuri. Na naomba usogee mbele. Wale ambao hamlali vizuri na hujui kwa nini hulali vizuri, kwa sababu kutokulala vizuri ni tatizo. Kunaweza kuleta matatizo mengine ya kiafya. Kwa sababu Mungu amekusudia ukilala, kusudi la kulala ni kupumzisha mwili. Sasa ulali maana yake mwili haupumziki. Wale wa usingizi wale wa usingizi wale, na wengine una mawazo, lakini unajua mawazo mengi ulionayo sio mazuri, mengi mawazo mabaya. Wewe huwezi hiki, huwezi hiki, huwezi hiki, utashindwa hiki, itakuwa hivi. Mawazo mengi ila mabaya. Sogea. Wa mawazo mweke mstari wa nyuma ili nisitumie upako mmoja kusolve issue. Change. Mmemshikilia wa nini? Mmemshikilia wa nini? Nyoka. Nyoka. Umemshikilia wa nini? Eh? Inafanana na kaka yako mpya anakuwa nani? Atakupigia. Umemshikilia wa nini? Eh? Kwa nini mmemshikilia? Wewe shida yako nini? Simama, simama juu. Simama. Wewe shida yako nini hapa? Toa mkono, simama. Toa mkono. Kuna nini hapa? Simama. Mweke ubavu. Ubavu eh? Mumzuie hapo hapo. Asilale chali, ana mimba. Alale ubavu inakatazwa, mtoto kakuja huko. Jesus. Asante kwa sababu umekusudia kumuinua kichwa. Asante. In the mighty name of Jesus. Heal him. Jesus. Unajua mtu mjamzito namna pekee inayokubaliwa kulala ni ubavu tu, sio kulalia tumbo, sio kulala tumbo liko juu, utaua mtu, kwa sababu kuna mtu kule ataona mnamzingua, ataona ngoja nisogee, kumbe anasogea mahali watu wanapumua. Yeah, that's right. Jesus. Mrehemu.
Wale hamlali muwe hapa, muwe laini. Huyu mtumishi wa Mungu naye halali. Aya. Ujambo rafiki. Unaitwa nani? Na nyamaza mwanangu. Nyamaza. Asante kwa kuja kanisani. Unasoma? Unasoma? Eh? Darasa la ngapi? Ah, nyamaza mwanangu, eh? Nyamaza, eh? Utalala, eh? Sawa, eh? Ah. Nenda ukae kwenye kiti pale. Uhuru. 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 Toka, achia usingizi. Achia usingizi. Amani ya Kristo ipitayo fahamu zote ikuhifadhi. Utakanyagwa na huyu sijui au hawezi kumkanyaga tena. Miguu mirefu hii sukuma. Sukuma. Mawazo mabaya. Mtala. Mtala. Sogea hapa. Hela zako zinapungua tu, zinapungua tu, hakuna zinazoongezeka. Ndio nimekuitia hiyo. Nimesikia Mungu ananiambia mtaala, kuna tatizo, hela zinapungua tu, zinapungua tu, zinapungua. Yaani mpaka wakati mwingine inaonekana hata akiba inaisha, alafu ndio unaanza kupata tena. Sio sawa. Mungu anakugusa, ndio nilichokuitia. Anasema zinapungua tu. Kupungua hela sio tatizo, lakini namna zinazopungua kwako sio sawa sawa. Sio sawa. Sababu zikipungua hatukatai, lakini si baada ya muda nyingine zinaingia. Yaani haiwi unapungua tu hadi Alafu ndio unapata nyingine. Kanuni ya maisha ni kwamba si ikipungua baadaye unapata kidogo, baadaye unapata nyingi, si ndio? Ana tatizo hili la kiroho baya. Kwa hiyo akipata milioni 10 haiongezeki. Kwa hiyo itashuka chini mpaka abaki na 2,000. Na yenyewe akiitumia ndo anamuitia kazi. Umeelewa? Ndio issue hiyo. Sasa pepo yuko pale. Huyu hapa. Huyu ndiye anamtilia kila akifika mahali anatia mpaka. Kabla anapopambana anaenda chini mpaka mwisho, alafu anaanza tena. Angeweza kufanikiwa sana. Tutoe mpaka. Toa mpaka. Sisi tumeokoka. Wakati mwingi tunakuwa vile Mungu angependa tuwe, sio vile ambavyo pepo mnataka tuwe. Haiwezekani. Mungu ndio ana final say. Tumeelewana? Tunaomba uponyaji, tunakuja mpaka pale ulipojificha. Toka. Achia uhuru wa uchumi, achia uhuru wa akiba. Achia, achia, achia. Na nafikiri kuna mtu mwingine pia hauna uwezo wa kuweka akiba, ni kesi nyingine. Kama uko hapa huna uwezo wa kuweka akiba. Unajua akiba saa nyingine hata kama ni 10,000 ni akiba. Sasa wewe ukipata hela hata nyingi unapiga zote, mwana wa Mungu. Unatakiwa akiba. Unajua maisha haya. Haya maisha yana matatizo. Wewe ambaye huwezi kuweka akiba, kila ukijaribu kuweka akiba ndio unaenda kuichukua uitumie. Ndio moyo unatulia na kuita, njoo katika line. Njoo. Wewe ambaye huwezi kuweka akiba, njoo. Jonathan, come over here. Wewe ambaye huwezi kuweka akiba, sogea mbele. Usione aibu ndugu zangu, pambana. Akiba ni muhimu. Sababu akiba haiozi. Naweza kupata kitu kizuri cha ghafla, akiba yako ikafanya ukakinunua, unajua hivyo? Yeah, sio lazima tu kuugua kwamba utatumia nini no? Akiba, wale ambao mna struggle kuweka akiba, come over here. Wewe funguka. Kwa jina la Yesu Kristo. I set you free today in the mighty name of Jesus. Wewe Jonathan, una different case. Yes. Free in Jesus. Akiba. Unajua pengine hamwezi kuweka akiba. Mnaweza kufikiria ni jambo la kawaida, sio la kawaida. Pengine ni jambo la kiroho. Pepo hana akili huyu.
Acha, acha kuongea. Kuna hela
Na mimi nimeanza kuwa kama Doto Magari.
nyingi.
Unamjua Doto Magari? Anaongea tu mtaalamu yule, ndio namwambia yule pepo hana akili. Hawezi kuja kanisani alafu akaniambia mimi niache kusema.
Acha, acha huko, acha.
Ni kitu sahihi.
Haikuhusu, haikuhusu kabisa.
Hizo hela zirudi.
Haikuhusu, haikuhusu. Acha, acha bwana, acha, sitaki mimi.
Inanihusu.
Acha, acha huko, acha.
Kwa hiyo unataka kufanya nini?
Umefanya hela mnapata hela nyingi nyingi.
Eh?
Nyingi,
Mwehu wewe.
acha mna hela zote.
Mwehu wewe.
Acha, acha, acha.
Tulia wewe, ukomeshe mimi.
Bwana, acha, acha.
Unaweza kusema?
Acha,
Eh?
acha,
Eh? Akipata hela atapeleka.
nyingi.
Utaki apate hela nyingi. Hebu sema wewe uliyezuia hela zangu nyingi. Sema leo kwa jina la Yesu. Na kupiga kwa jina la Yesu. Toka njiani. Acha hela zangu zije. Sema acha. Hela zetu zinachelewa. Kumbe kuna majitu yanatuzuia sasa. Toka uwe na akiba. Ukiwa na hela nyingi kuna shida gani? Unapenda hela nakopa. Eh?
Fungie hizo, fungie zisije.
Na nizifunge.
Zifunge zisije. Sipate. Funika. Sipate. Acha zina nini? Acha. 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 Acha.
Nimesema uponyaji, Mungu huwa anafanya malipizi.
Acha mambo hayo.
Unaona, Ayubu alipoteza watoto, alipoteza ng'ombe.
Acha Bwana ni.
Nasema hivi, Mungu alipokuja alimpa Ayubu vitu vyote alivyovipoteza mara ngapi?
Acha. Acha. Acha.
Huwa unaleta malipizi.
Acha.
Mtu yeyote ambaye hela yake imechelewa na kuamuru leo ibada hii, utapata mara mbili ya hiyo hela iliyochelewa.
Acha. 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 Acha ukorofi. Ukorofi acha kabisa.
Niache ukorofi.
Acha ukorofi kabisa. Acha acha ukorofi wako.
Mimi mkorofi.
Acha
Mimi mkorofi.
acha kabisa. Acha.
Yaani kuambia watu wanaozuia hela yangu. Unajua hela ikichelewa, kwa mfano benki, ukichukua hela yao ukachelewesha hela yao, si wanalia?
Acha Bwana. Hakuhusu. Hakuhusu.
Si kanuni ya wanalia? Yeah. Ndio kanuni ya pesa kwamba bado imekaa kwako, nilikupa laki, utarudisha laki na 20. Umeona? Ila na wewe usizingue.
Acha kabisa.
Umepata 100,000?
Acha.
Naulizaje? Odi wenyewe cha kuomba wenyewe mpo? Naulizaje? Amepata 100,000? Ulipovimba. Eh? Wewe hamtawaacha washirika wangu wapate hela kabisa. Fungua mkono. Fungua. Eh? 100,000 amepata? Nijibu. Kununa sio jawabu. Huyu alitakiwa apate 100,000. Ndio nauliza, hiyo 100,000 imefika? Kwa nini haijafika? Eh? Hamtaki. Eh? Kuwe na hela. Kwa hiyo watu wa Mungu wawe watu duni. Eh? Na wameitikia. Eh? Unaitikia sisi tuwe duni? Eh? Umemwona huyu? Huyu ana akili huyu. Anataka sisi tuwe duni. Tuwe tunakuja kusali kanisani hatuna hela. Hebu sema tunakataa. Hao sio vile. Kwa jina la Yesu. Tutakuja na pesa kanisa hili. Tutakuwa na pesa kanisa hili. Tutakuwa na mali kanisa hili. Watake wasitake. Kwa damu ya Yesu. Wanazuia hela huko, alitakiwa apate 100,000. Nimeona imekwama mahali, ndio nauliza. Niliuliza hela ya nani? Nikaambiwa ya huyu. Nauliza amepata 100,000? Eti hapa. Hatutaki awe na hela. Maisha bila hela wewe unaweza? Ndio haya. Pia makofi. Pia makofi. Sasa kuna hela. Sisi tutakula nini? Tutakula majani zile.